Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Wanasema. Kwa nini nasema hivi? Na wewe katibu unajua, na nyinyi kamati yenu sasa mnajua mlichokifanya, si ndio? Tunahitaji nidhamu. Tunahitaji nini? Nidhamu. Kata yenu ya Mbagala kama inaongozwa na chifu wa Majarabani, nyie matawi nyie lazima muheshimu kata yenu. Mnanielewa vizuri? Tumeelewana? Asiyetaka kuheshimu aache nafasi aende. Nidhamu. Kwa hiyo yule tutasubiri clearance ya kata hii. Sawa sawa. Baada ya hapo inawezekana ukamtumia, inawezekana akarudi kwenye nafasi yake, kwa sababu kusimamishwa sio kufukuzwa. Au uongo kweli? Ndio. Kusimamishwa sio, awe na nidhamu. Hata hii tabia ya kuja hapa inaonyesha ni utovu wa nidhamu. Alishasimamishwa, alipaswa atii maelekezo ya chama. Hii ni mara ya pili. Uongo kweli? Sio sawa sawa. Akitaka kujifunza atii na awe na nidhamu. Tusimpambishe pambishe kichwa akaja akawa kama mavuta bangi. Sawa sawa ndugu zangu. Atakuwa anapotea na ninyi mtakuwa mmechangia kumpoteza yule kijana. CCM oyee. Tuheshimiane. Matawi ya Mbagala lazima muwe na nidhamu kwenye kata yenu. Hilo jambo sio la kuombwa, ni la lazima. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, utamtumia, lakini mpaka tumclear tujiridhishe amebadilika. Mwenyekiti, mimi na maelekezo machache na nitaongea kwa kifupi kifupi, maana kwa muda hapo naona kabisa kwenda kwa magharibi. Jana cha urembo ulisema ukisema magharibi inakuwa tena watu wanaanza kuumwa matumbo hapa magharibi, eh? Sasa wenye vitu wa mitaa hizi moja. Kwa hiyo tunataka tuhimize swala la uhai wa chama chetu cha, na hapa kwenye mambo yaliyosemwa semwa hapa mengi mengi yenu ya Mbagala hapa yanatishia uhai wa chama cha, au ni mambo hatarishi kwa mustakabali mzima wa chama chetu. Kwa hivyo ninyi ni viongozi, chukueni hatua kuweka hali ya utulivu hapa Mbagala. CCM oyee. Kwa hiyo jitahidini sana kuzingatia utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kwenye kukaa vikao vya kikatiba na vikao vingine maalum kama hiki cha leo maalum, si ndio ndugu zangu? Tuzungumze mambo ya chama chetu kwa staha. Tuzungumze mambo ya chama chetu, narudia tena, kwa staha, ili tukijenge chama na tukiimarishe chama chetu. Lakini kwenye uhai wa chama ni swala la wanachama. Wanachama wetu lazima tuwalinde kama mboni za macho yetu, kwa sababu chama kama hakina mwanachama ni chama, Eh?
Sio chama.
Si ndivyo? Kwa hivyo wanachama tuliokuwa nao zamani na watu waliofanikiwa kuingiza sasa ni mali muhimu ya kutunzwa kikamilifu na sisi viongozi wa Mbagala. Tuendelee pia kuongeza idadi hiyo kadri itakavyowezekana, kwa sababu namba au idadi ya wanachama ndio mtaji wetu namba moja kwenye kila kitu. Na jambo lingine la muhimu, mikutano. Haya mambo ambayo mbunge amezungumza hapa, si umesema ni raha, si ndio? Si ni raha? Sasa hiyo raha ikitupata sisi tu viongozi ni kosa kubwa sana. Raha hii lazima itoke, wananchi wote wakaisikilize. Tena sio wana sisi peke yao, tunazungumzia wananchi. Lazima waelezwe mambo haya mazuri yaliyofanywa na serikali ya chama chetu, yaliyosimamiwa na viongozi wetu. CCM oyee! Mbagala safi, si mnaelewa vizuri? Kwa hivyo mikutano ya hadhara ni nyenzo au ni nguzo muhimu sana ya kukipa uhai chama chetu. Kwa sababu gani? Ndipo wananchi wetu wanapata feedback, wanapata mrejesho wa kazi nzuri iliyosimamiwa na viongozi wetu tuliowachagua. Sijajua hapa Mbagala mwenyekiti wetu umemaliza mikutano yao ya hadhara? Nazungumzia mwaka 2024. Wewe unazungumzia mwaka gani?
2024 nimefanya miwili.
Miwili hapo sawa kaka. Tumeelewana eh? Ehe, mwingine?
2024. Ehe. Sawa.
Miwili.
2024. Ehe.
Miwili.
Mwingine yuko wapi? Mbona umesema moja mzee? Ah, miwili. Haya, ehe.
Miwili. Watatu tunapenda tunaweza tukafanya Jumamosi inayokuja.
Wapigieni makofi mengi sana. Tunataka tuone mnafanya mikutano tena na tena. Sawa sawa. Kuna ratiba moja ile manispaa inanichanganya, mimi siikubali. Kwani kucheza alafu ni dhambi? Sinafunga goli kwa sio? Refa akishakubali amekubali goli. Tufanye mikutano. Ni lazima tuwaeleze watu nini chama chetu kimefanya kwenye maeneo yao. Na binadamu yule mara moja anasahau. Lakini wanadamu ukimwambia zaidi ya mara mbili, mara tatu, mara 10, ana jambo linamkaa kweli kweli na hutombadilisha. Uongo kweli? Kwa hiyo sisi tukifanikiwa kueleza wananchi mambo yetu haya mazuri, hatuwezi kuwatoa kukichagua Chama cha Mapinduzi. Hata chaguzi zetu zitakuwa nyepesi. CCM. Kwa hiyo tuhakikishe tunazingatia mambo hayo. Jambo la pili, ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kama nilivyosema mwanzo, wa serikali za mitaa. Kuna mambo makubwa ya msingi ambayo tunatakiwa tuyafanye kabla ya kuelekea siku ya uchaguzi yenyewe. La kwanza ni tuhakikishe kwanza tuna takwimu sahihi za wanachama kama ambavyo nimesema mwanzo, kwenye uhai wa chama wanachama, kwenye uchaguzi wanachama, takwimu. Ni lazima tuwe na uhakika wa hesabu idadi yetu sisi wana CCM Mbagala ni wangapi. Hiyo bila kupepesa, kwa uhakika kabisa kwamba ukipiga moja jumlisha moja ni mbili. Idadi yetu Mbagala kama ni 10,000 ni 10,000, 12,000 msema nyumba au ngapi? Katibu wana CCM wajue walipo, na ni lazima tuwalinde na kuwalea vizuri, kwa sababu ni mtaji wa kwanza kwenye ushindi wa uchaguzi. Tukishakuwa na uhakika wa sisi wana CCM ni wangapi, tujue wapenzi, wakereketo, mashabiki na watu wenye nia njema na taifa letu, watu wenye nia njema na chama chetu, na wenyewe tunawafahamu. Hao ni kundi muhimu sana kwenye chama chetu. Lazima kila ngazi ijue kwamba sisi wana CCM msaada tutaupata kundi lile, kundi lile, kundi lile. Ni muhimu kuliko maelezo. Tukimaliza hiyo, tujue pia wale wapinzani wetu na wenyewe wako vipi, wangapi? Vidole pacha wangapi? Mnafahamu vidole pacha? Lazima tujue vidole pacha Mbagala, Kimicha ni wangapi? Ni lazima tujue zambarau ziko ngapi. Tukimaliza hapo, tunakuwa na uhakika wa ushindi wetu, tunao mkononi bila kuwa na mashaka yoyote. Kinachofuata hapo sasa ni mipango, mbinu, mikakati, utekelezaji. CCM oyee! Twendeni tukaifanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa sana. Baada ya kuwa na uhakika wa takwimu hizo za makundi hayo muhimu, liko zoezi kubwa na la msingi kuelekea uchaguzi, nalo ni uandikishaji wa wapiga kura. Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa litafanyika tarehe 11 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 10, na uandikishaji utafanyika kwenye vituo vyetu, kwenye mitaa yetu, kwenye ofisi za serikali za mitaa yetu. Tunayo mitaa mingapi? Mitano, sita. Mitaa yote sita itakuwa ni vituo vya uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Watakachofanya ni kuongeza tu A, kipimo cha A, kipimo cha B, kituo kipimo cha C, kipimo cha D. Ni lazima tuhakikishe sisi viongozi wote tumejiandikisha wote, na katibu kata na viongozi wenzangu wote. Kiongozi asiyejiandikisha, kiongozi ambaye tunambainishwa hajajiandikisha, toa.
Ukibaini kuna kiongozi zoezi limeisha tarehe 20 hajajiandikisha, ondoka, kwa sababu huyo si kiongozi na wala si mwanachama wa chama chetu, hana mapenzi mema na chama hiki, kwa sababu itakuwa ni kazi bure yeye kuwa kiongozi, itakuwa ni kazi bure yeye kuwa mwanachama. Anakisaidiaje chama chake? Kwa sababu chama ajenda yake ya kwanza ni kushinda, kushika dola, na kiongozi imefika tarehe 20 yeye hajajiandikisha, huyo ondoa. Na tutafuatilia vizuri sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hivyo viongozi wote lazima tuhakikishe tumejiandikisha kwenye mitaa tunayoishi, lakini lazima tuhakikishe wanachama wetu wamejiandikisha kwenye mitaa yao. Tulishasema mwanzo, chama bila mwanachama, chama bila mwanachama Sasa ule umuhimu tunakuja kuona hapa, kama mwanachama hajajiandikisha si mwanachama, huyo ni sawa na msaliti yeyote kwenye Chama cha Mapinduzi. Viongozi, wajibu wetu ni kuhakikisha wanachama wetu, kazi inayobakia sasa baada ya zoezi hilo, wanachama wamejiandikisha, wapenzi wakereketwa, mashabiki wetu tuhakikishe tumewasukuma vya kutosha, wamejiandikisha, wale zambarau wachana nao, si ndio? Sisi na wenzetu marafiki zetu tujiandikishe. Baada ya hapo inabakia kazi moja, tarehe 27 Novemba, siku ya kupiga kura. Ni siku gani ndugu zangu? Mwezi gani? Ni siku muhimu kwenye maisha yetu kama tusivyodhani. Ni siku muhimu kwa uhai wa chama chetu kuliko tunavyofikiri, kwa sababu msingi wa ushindi wa chama chetu upo kwenye serikali za mitaa. Tukicheza na serikali za mitaa tutapoteza dola. Huyu Chaurembo mtamkosa, huyu Makwega mtamkosa. Tarehe 27 Novemba 2024 ni siku ambayo tunahitaji kuona ufanisi wa kutosha wa kila mmoja wetu kwenye chama hiki. Na hapa wanachama wenzetu wengi ambao sio viongozi wana fikra, wanadhani kwamba kazi ya kukipatia ushindi chama chetu ni kazi ya viongozi peke yake. Uongo kweli? Nauliza, uongo kweli? Wanachama wengi wa chama chetu wanafikiri kwamba kazi ya kukipa ushindi chama chetu ni kazi ya viongozi. Si kweli. Mtu wa kwanza ambaye tumembebesha jukumu la kukipa ushindi chama chetu ni mwanachama mwenyewe. Kwa hiyo lazima tuwape elimu wanachama wetu, tuwakumbushe wajibu huu. Wao ndio wameshika dhamana ya uhai, wameshika dhamana ya ushindi wa chama chetu. Twendeni tuwakumbushe wanachama wetu kwenye mashina yetu, kwenye matawi yetu, popote kwenye maskani wanapoishi, wajue ushindi unaanza na mimi mmoja mwanachama, sio sisi wala sio mimi na mwenyekiti. Mwenyekiti ana dhamana yake kama yeye akipe ushindi chama chetu. Mimi katibu na dhamana yangu ni kama mimi mwanachama nikipe ushindi chama changu, na wewe na yule. Wajibu wetu kama wanachama. Sisi viongozi, kazi yetu ni kuwaunganisha wanachama, ni kuwasimamia wanachama na kuwaelekeza namna bora ya kukipatia ushindi chama chetu. Kwa hiyo sisi wote ni wanachama, tuwe ni viongozi, tuwe ni wanachama, kazi yetu ni moja, kuhakikisha chama chetu mitaa yote sita hapa Mbagala hakuna mashaka na ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Mbagala oyee! Hilo ni jambo muhimu, niombe sana tuende nalo kwa umakini mkubwa. La mwisho, na ninyi yote ni mashahidi kwa zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa 2025. Sisi Dar es Salaam zoezi hili litakuta kwenye kumbukumbu zetu sisi kama viongozi mwezi Machi mwakani. Ni zoezi la siku 7, ni siku 7 tu. Tuhakikishe tumejiandikisha vya kutosha. CCM oyee! Mbagala oyee! Mbona mnajitia wasiwasi? CCM oyee! Mbagala oyee! Mimi nashukuru sana